Greetings wasikilizaji wetu. My name is Ami Julian. Kama kawaida kama ilivyo ada ya session zetu hizi za brokerage and CRDB Treasury Unit, tuko mahali hapa. Lengo kubwa ni kuhabarishana juu ya kile kilichojiri katika soko la hisa la Dar es Salaam. Where was money made? Hela ilipotezwa wapi? Lakini nini tutegemee? Najua saizi vikoba vimevunjwa, watu wako liquid, certainty ipo. So with that being said, ni muda mzuri sana wa kuassess mwaka uliendaje, lakini mwaka unaofuata unaanzaje. Kumbuka ikifika kuanzia Mei mpaka June pale mpaka Julai, it's that favorite season of ours ya kulipwa dividends. Sasa leo tutakuwa tuna session mbili. Ya kwanza ni kuangalia soko letu limeperform vipi, lakini session ya pili tuta deep dive moja kwa moja kwenye kaunta ambayo imekuwa maarufu mwaka jana, imeperform vizuri, tumeona ikitoka bei yake toka kwenye shilingi 800 almost ikienda mpaka 2400 huko, sawa. Lakini saa hizi bei yake ya hisa iko around shilingi around leo imefunga kwenye around 1500, nayo si kampuni nyingine bali ni NICOL. Tutajaribu kuangalia sasa mwaka huu performance yao, recently walitoa financial results, wamefanyeje na nini tutarajie mwaka unavyoanza. Kwa hiyo stay tuned as we are setting up mitambo yetu, tutaanza effectively immediately within 4 minutes, yani saa 12 na robo. Kwa hiyo andaa notes, andaa maswali. It's going to be, yani tunataka hii session iwe engaging, tunataka iwe session ambayo kuna maswali yanauliza, lakini maoni yanatolewa vile vile. Kwa hiyo karibu sana.
Habari za jioni, ndugu wawekezaji. Kama tulivyoahidi tutaanza kwenye saa 12 na dakika 15, hivi sasa saa 12 na dakika 17. Hatimaye kila mtu amepata peni pamoja na kitabu ili waweze kuandika kile ambacho wanakuja kujifunza. So without any further ado, tuende kwenye kuona performance ya soko ya wiki hii ilikuwaje. Kitu kimoja cha kuzingatia ni kwamba tulikuwa tuna siku 4 ambapo soko lilikuwa wazi tukitoa tarehe 9 Disemba. Kwa hiyo tunaona hiyo impact imeonekana kwamba total turnover pamoja na volume of shares traded imepungua. Total turnover imepungua kwa asilimia 34.2 na volume of shares traded nayo imepungua kwa asilimia 33.8. Na hata kama we had 4 days, soko bado limeendelea kuperform vizuri. Tumeona kwamba total market capitalization ambayo ina involve ni makampuni ya Tanzania pamoja na yale ambayo yamekuwa cross listed imeweza kuperform na kuongezeka kwa asilimia 2.15. Pia tukiangalia tu makampuni ambayo ni Tanzania purely limeweza kuperform kwa asilimia 3.64. Kwa hiyo despite having just 4 days, market imeendelea kufanya vizuri, na pia hata kwenye ETF, ETF nao imegrow, unaona market capitalization imegrow, na kwenye all share index ambayo it is inclusive of all the shares nayo imeperform. So hata tukienda kwenye indexes ambazo ina track the performances of the companies based on sectors, tunaweza tukasema tu only industrial and allied imepungua kwa asilimia 0.09, ambayo sio drop ambayo tunasema ni kubwa sana, kwa sababu hata haijafika asilimia 0.5 wala moja, so it's not so bad, lakini champion kwenye makampuni ambayo yameperform vizuri sana na Banks, Finance and Investments, ambapo ndani yake kuna closed funds, kuna mabenki, ambapo katika counter ambayo tutaizungumzia leo ambayo ni NICO, tutaona kwamba nayo imechangia kwenye hiyo performance ya asilimia 6.47. Sasa tunaona wiki iliyopita, wiki ya leo, vitu ni kijani tu. Tunajua tupo Disemba, vikoba vinavunjwa, watu tunaenda kwa ajili ya holidays, tunachoma mbuzi, tunakula nyama zingine, lakini sasa ukiona kwamba soko bado linaendelea kuwa kijani, labda pia niwaulize wenzangu ambao tunakuaga sokoni hapa, guys, mnaonaje? Tuweke hata basi hata 100,000 2, yani kufunga tu Disemba vizuri, hata hizi gains zisitupite.
Of course, of course. Nadhani kikubwa sasa hapo itakuwa tuangalie where was this money made, kwa sababu hizi ni indices zinaonyesha, zina reflect and nyuma yake kuna basket of assets. Tuone performance ilikuwaje, what drove hizi greens. Nadhani hapo ndo tutapata picha kamili kabisa, hela tuiweke wapi. So nadhani tuendelee mbele kidogo, afu we'll have a very good discussion.
Sawa sawa. So tukija kuangalia sasa ni counter zipi ambazo zimechangia in terms of turnover. Kama kawaida CRDB ambaye ni sasa it's the most liquid counter amelead tena wiki hii kwa asilimia 46.9 akifuatiwa na TCCL kwa asilimia 16.4, NICOL ambayo tutamzungumzia leo performance yake asilimia 12.3, NMB 6.1 pamoja na DSE 4.1. Kwa hizi taarifa tayari zinatuonyesha kwamba kwa wiki hii Bank, Finance and Investments zimechangia kwa ukubwa kwenye turnover ya soko kwa ajili ya wiki hii. Na tukienda kwenye block trades tunaona NICO amekuwa na block trade volume ya 233,000 akifuatia pamoja na TCCL kwa 152,316. So We can say about kwenye total turnover ya 3.67 billion, kama 83% imekuwa dominated by banking and finance, lakini pia hata tukiangalia kwenye block trade volumes pia zimekuwa dominated by banking, finance and investment companies. Sasa twende tukaone sasa kwa company by company basis, nani alikuwa ni top gainer, nani alikuwa ni top loser. Sasa kwa wiki hii ambaye ameongoza tena, jinsi ambavyo chart zimekaa, unaweza ukasema ni kama mtu alikuwa anapanda staircase, ambapo kwenye hiyo staircase mwishoni, kama watu wamewahi kwenda Great Wall of China au sehemu zingine, unaambiwa unatakiwa kupanda steps 1,000 ili ufike juu. Basi kama ungekuwa umefika juu kabisa, ungekuwa umefika DSE ambaye alikuwa na performance ya asilimia 19.4, akifuatia na Swissport ambaye kwa kipindi cha nyuma tulimwongelea pia, akifuatia na CRDB kwa asilimia 13.8, NICOL ambaye tutamzungumzia leo, pamoja na closed-ended fund mwenzio Afriprise kwa asilimia 7.9. Sasa tukija kwenye top losers, tunaye TOL kwa asilimia 13, akifuatiwa na TTP kwa asilimia 10.3, alafu Precision na TCCL actually wametie kwa 10.2%. Although hizi numbers kwa wiki hii wamefanana, but tukiangalia kwenye movement, TCCL imekuwa ni counter ambayo ina move, ipo liquid pia hata baada ya rights issue it has movements, na wiki hii kwa kweli it has been volatile, na Precision Air ameshuka, na ukiangalia tangu mwaka ulipoanza ameshuka, amekuwa akishuka, but for this week ametie na TCCL. So hapa sasa tuweze kupata maoni kutoka ndugu zangu ambao wapo pamoja na mimi. Ningependa kumkaribisha Ami kwa ajili ya kutoa pia insights zake, afu tutamkaribisha pia ndugu yangu hapa Ibrahim, and tuende pia kwenye masoko ya fixed income. Ami, karibu sana.
Asante sana, asante sana Edward. Naona performance ya DSE imekuwa nzuri sana, rightly so. Mwaka huu amefanya vitu vingi ambavyo vimedrive hii performance. Underlying activity ndani ya soko la hisa imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Of course driver mkubwa ameendelea kuwa listing from government securities, lakini we would tukiignore the significance ya teknolojia tutakuwa tumeikosea sana DSE, kwa sababu walichokifanya mwaka huu kimekuwa cha kimageuzi. Moja, nadhani MTP imekuwa application ambayo imekuwa pendwa kwa wawekezaji, lakini wameongeza features ambazo zina entice activities. Moja ya features walizoziongeza ni uwezo wa mwekezaji mwenyewe kuona market depth, kuona bei ya wauzaji na wanunuzi ipo shingapi. Ile inaleta excitement sokoni. Mtu anaamka asubuhi saa 3:30, anakaa na simu yake, anakaa na laptop yake, anaangalia if I want to buy leo CRDB, I want to buy DSE, nanunua kwa shilingi ngapi? Vitu kama vile vinaleta activity. Changes in trading rules Juni 2 pale vile vile imeleta volatility kubwa, na soko volatility ndio inaleta action kwa sababu kuna probability kubwa sana ya kutengeneza hela. Sasa counter kama DSE as per the last trading, as per trading rules inapata leeway kubwa sana ya volatility asilimia 15 per day, and we are seeing it's one of the beneficiaries. Wiki hii ikiwa nadhani I would say imehit its all time high 7,010. Juzi kati hapa tuliona ilikuwa ime shade some momentum, ilikuwa hadi kwenye shilingi 6,000 kamili hapo, lakini tunaona imeweza ku have a very strong bounce back. Sasa swali linajiuliza ambayo naendelea kujiuliza ni kwamba counter kama DSE listing tunaendelea kuziona, corporate bonds zinaendelea kuingia quarter in quarter out.
Products kama ETFs zinaingia, zinaendelea kuja, wawekezaji wanazidi kuongezeka. What is the sustainability of it? I think ni kampuni ambayo it's poised kuendelea kufanya vizuri sana, na share price itaishia hapa. Guys, nadhani ni kitu kizuri sana cha kuendelea kujiuliza sisi wote kwa pamoja. Je, tunaiona ikiendelea kukua zaidi hapa? Definitely I believe with a strong performance ya matokeo tukiyapata full year tutakapoanza mwaka 2026 around February, March pale, nadhani we could push for more. Sasa the question will be tuna will ku give how much in terms of dividend yield, lakini so far DSE imeendelea kuperform vizuri. A very strong back as well kwa Swissport. Swissport kwa the past 2 months bei yake ilikuwa inashuka, lakini tunaona saizi bei yake imeanza kucatch momentum tena. CRDB I think for 2 months ilikuwa inacheza kwenye 1140 mpaka 1180, lakini tunaona wiki hii it was a huge comeback, and specifically kuanzia Jumatano mpaka Ijumaa ndo tumeona CRDB come back very strongly. So is NICOL, na kampuni ambayo leo tutaenda kuiongelea. Kwa hiyo nadhani the major trend sokoni imekuwa wawekezaji December watu wana shy away, lakini turns out kuna fundamental shifts za December saizi. Ile anomaly tulikuwa tunaona kipindi kile ya bei kushuka December, tunaona sasa inaanza kubadilika. Why? There are a lot of factors hapo. Awareness imeongezeka, lakini pili vile vile retail investors. December ni mwezi ambao watu wana ma 13th check, vikoba vinavunjwa, sawa. So there is a lot of liquidity in the market, na hawa ni wawekezaji wetu wengi. Sasa unakuta there is a huge shift, anayewekeza kwenye kikoba ndio huyo anayewekeza kwenye hisa, anayewekeza katika mifuko ya wawekezaji wa pamoja. That brings activities in the market. Sasa kwa yule ambaye alikuwa anasubiri Disemba papoe ndo aingie, I would say hey, sijui tutafanyeje come Monday, lakini I'm also seeing kuna counters hazijafanya vizuri. Unaona the likes of Tatepa, the likes of Toll hawajafanya vizuri. I would say more or less ni sababu ni nyingi, lakini it could be just people are taking profits katika hizi counter. Kumbuka Tatepa it was just a speculative move kutoka shilingi 120 mpaka ilipofika hapo around 200 na 300 na kitu, ilisogea Tatepa almost hadi 400 na kitu, lakini tumeona imeanza kushade some price, share price back. Wametoa warning kwamba kuna fluctuations wanazitegemea katika biashara yao ya chai, hence investors are getting out. Precision Air tumeshaiongelea sana. It's not surprising kuona ime lose minus 10% in a week. Tanga Cement for so long tumekuwa tukiquestion kwa nini ina trade at around that. Ni counter nzuri, lakini tunaona price inatakiwa iwe chini kidogo. Umeona, I think tunavyoendelea mwisho wa mwaka tutaangalia miezi 6 counter zimeperform vipi, then tutaona kama hii long term trend tuionaje sasa as we move towards January kuelekea June. So that is my opinion. Naona bado ni wakati mzuri kwa fundamentally driven investors kuangalia a few counters here and there. Labda nimkaribishe Ibrahim pia atoe mchango wake.
Yes, Ami, thank you very much for the deep analysis. Umegusia kaunta nyingi sana, but one thing I would like to point out wiki hii naweza nikasema all kwenye loser side hakuna blue chips. Especially kwa kampuni au local companies. Nadhani blue chip ni moja tu, KCB, but it's a cross listed counter. But if I'm looking at the gainers, I can see companies, of course, CRDB, Voda, TBL, TCC, NMB, all this, Twiga Cement, all these blue chips. So it has been a positive week for blue chips, but I wanted to highlight three specific blue chips, eh? Voda, TBL na TCC. These counters, kama ulivyogusa Ami, zilikuwa unlocked au the prices were unlocked baada ya zile changes in the trading rules. Na we all saw the trend, what happened. The prices went, I can say, almost rock bottom, eh? Tunaona Voda ilishuka around 4 4 490 au 480 kama sijakosea. TBL ilishuka to around 7,200, ikaanza rebound and now tunaona TCC ilishuka kama sijakosea kwenye shilingi 9,000 na okay, wiki hii tunaona imefunga kwa 9,950, but I think the price went down, hit rock bottom, and now it's on the way up. Tunaona hata wiki hii imeingia on the green. So maybe it's safe to say that following the change in the trading rules, the prices have been unlocked and the rebound is up. Now investors are actually trading these counters on their relatively fair price that they're priced at. In fact, tunaona hata based on the Q3 results, some counters like TBL and TCC, they are trading at price to earnings multiples ranging from 7 to 9, and anything less than 10 on the PE scale normally signals a counter that is fairly priced. Well, putting all other things aside, ni maoni tu. So maybe it's a time for people to start looking closer at these blue chips, especially TBL and TCC. We know these are very strong paying, dividend paying counters historically, na wamekuwa wakifanya vizuri sana. So investors wanaweza wakaangalia hapo. I don't know, Ami, utanisaidia hivi, sijui kwa nini tukiongelea kampuni one week, the next week bei inakuwa inacheza sana. Ulitegemea Swissport kweli ange grow up by 16.5%? Kumbuka wiki iliyopita tuli deep dive kwenye ile aviation industry. Tuliongelea Swissport na Precision Air. I don't know, maybe our investors kuna kitu wanakiona, but those are just my few cents on the gainers and losers this week.
Asante sana Ibrahim na Ami for that insight. Umenifurahisha kwa kweli. Yes, last week tuliongelea kuhusu NICO, hopefully pia katika zile income stream zake tatu tulizozitaja za Swissport, basi watu waliweza kwenda kuenjoy kule launch pia. Lakini pia kitu ambacho, just to shed some more light before we move on to fixed income, ukiangalia the top gainers from DSE kwenda mpaka Afriprise, you'll actually find out from the year to date kwamba haya makampuni yote yameperform more than 50%. You have those ambazo actually zimetengeneza 100% return. And why am I bringing this information to you? Ami ameongelea kitu significant ambacho DSE amefanya mwaka huu na kuwawezesha investors kuweza kuona the real time price. Kwa hiyo hiyo inakupa opportunity especially kwa mtu ambaye either anataka investor au trader kuweza kuangalia kutokana na performance ya hii kampuni na volatility. Je, which counters should I focus on? Which investments should I look at? Na tukiangalia pia from the collective investment schemes kwenda kwenye ETFs pia inakupa diversified exposure. But kwa mtu ambaye una muda, una access ya kuangalia kile kinachoendelea sokoni, basi another question to ask yourself, yeah, ungekuwa labda umefocus tu na stock moja, how would the performance have been in comparison to labda ungesema ume diversify? Hiyo nimeiweka hapo tu kama food for thought. Sasa tukiwa tunaendelea, tunaona kwamba once again tumekuwa na local participation kubwa zaidi ya foreign, ambapo pale kwenye upande wa locals we have 98.76% in terms of buying na 97.77% in terms of selling, na foreigners wakiwa na average kwenye buying ya 1.24 na 2.23. So once again it continues to be local investors market, and that also tells us with the performances ambazo tumeziona mwanzoni from the increase kwenye market capitalization and the performance of the individual companies, local investors show that they have the capacity to cause the market to be vibrant and to also benefit from the market as well. Sasa tunakuja kwenye fixed income ambapo kwa wiki hii tumekuwa na trades especially kwenye hatifungani za serikali. Tumekuwa na trades kwenye different maturities except for just 5 years. And ukiangalia ambaye amelead ni 20 years ambaye amecontribute 62.1%, of the total turnover of 193.3 billion, akifuatiwa na 7 years kwa 18.1, alafu anakuja 10 years na 10%, 15 years 8%, alafu 25 years kwa 1.9%. So hii wiki imekuwa ni wiki ambayo all the different tenors ambazo zimewahi kuexist zimekuwa traded except for just the 5 years paper. Na pia kwenye upande wa corporate bonds tumekuwa na total turnover ya 181.5 million ambapo Samia Bond by CRDB Bank imecontribute 83.5%, lakini pia NMB Bond imecontribute kwa asilimia 16.5. Sasa kwenye corporate bonds kumekuwa na utofauti kidogo pamoja na hatifungani za serikali in terms of ile total turnover ya soko. It's important to keep in mind kwamba pia wiki hii we only had 4 days in the market. So kutokana na hiyo pia loss of one day, tunaona pia kwamba the turnover imedrop by 71.2%. So kabla tujaenda hapo, nawakaribisha wenzangu kwenye kuchangia. For me honestly, it's been a while tangu nimeona kwenye hatifungani kwamba all tenors have traded. Nawakaribisha wenzangu pia ku provide any other insights ambazo wanazo. Karibuni.
Asante. Naona upande wa government bonds wiki hili limekuwa muted, turnover ya 55 billion. Ni kitu ambacho I would say ni turnover ndogo kulinganisha na what you have seen last week ambayo ilikuwa above 100 billion. Lakini pia tulikuwa tuna wiki ambazo turnover ilikuwa very strong upande wa government bonds, so pako muted, understandably so, kwa sababu players wengi walikuwa wanasubiri kuona active nani mnada wa 20 years patakuwaje, lakini kumbuka hapo katikati kulikuwa it was a 4 day trading week, umeona. Sasa with that being said, activity kubwa saizi kila mtu yuko careful kidogo. Why? Yields are quite low. Kwa lugha nyingine prices ziko juu sana, na sentiment kubwa ni kwamba people are anticipating yields kuturn around, yani prices kushuka. Sasa a rational player ni muda wa kama nafanya activity huku nikiwa na a short term outlook, huku nikijua kabisa kwamba come in a few weeks or few months lazima niwe nimetoka kwenye hii position kabla yields hazija turn around ama interest rates hazija turn around. Kwa hiyo it's still a careful week for players in the government bond market, especially secondary market. Tumeona mnada umetangazwa 20 years 13% coupon. Wiki ijayo inaweza ikawa muted tena vile vile, watu wakiwa wanaangalia at what rate benki kuu itakubali kukopeshwa. It's going to be a very crucial week na itadetermine tunaenda vipi January kuelekea mbele. Of course upande wa corporate bonds it's muted. Siku zote corporate bond market inakuwaga quiet, more quiet compared to the government bonds market, which is the largest segment kwenye soko letu la hisa. Huku naona activity Samia Infrastructure Bond imeendelea kuwa busy. Last week tulikuwa tunaona Azania ndio ilikuwa busy, lakini this week tunaona Samia Infrastructure imekuwa busy pamoja na NMB Jamii Bond ile ya miaka 3. So I would say kwenye bond market is iko muted for good reasons. Kwanza, prices are quite high. Pili, kuna macroeconomic shifts ziko anticipated upande wa riba. Kwa hiyo wawekezaji wengi wa hii segment wanaiangalia saa hizi kwa tahadhari kidogo, understandably so.
Thank you so much, Ami, for that insight. Yes, kama alivyotuambia, next week we have a paper ambayo ni 20 years ambayo imekuwa inasubiriwa for a long time. Coupon rate imekuja ni 13%. So kwa wale wawekezaji ambao watakaotaka kushiriki, you have 3 days starting on Monday to Wednesday kuweza kujiandaa kwa ajili ya huo uwekezaji pia.
Na hatimaye tutapata kujua matokeo. Okay. Tukija sasa kwenye yields, ambapo kwenye primary market na secondary market tunaona kwamba kwenye 2 years kumekuwa na deviation kubwa sana, deviation ya more than 10% between primary and secondary market. Lakini pia tukienda sasa kwenye the longer tenure counters, tunaona sasa zinaanza kuconverge, meaning that zinaanza kufanana, zinaanza kukaribiana to the point tukija kwenye 25 years, basically mtu ambaye angekuwa ameshiriki kwenye mnada au amenunua paper from the secondary market, basi utofauti wa yield ungekuwa ni mdogo sana. Na kwa ukumbusho tu, tunajua swala la yield na take into consideration price, lakini pia ile coupon rate. So ukiwa na paper ambayo inakupa coupon kubwa lakini prices zimekuwa kubwa, basi mwisho wa siku yield inakuwa ni ndogo. But at the same time pia ukiwa na coupon ambayo yield nini coupon yake, coupon rate imekuwa ndogo, lakini ukainunua kwa premium hata iwe kidogo, basi hiyo nayo unakuta mwisho wa siku more or less inachangia kwenye yield kuwa at the same level. So major deviation between the 2 years, lakini coming to tenors ambazo zinakuwa more frequently traded, tunaona kwamba the gap between the yields ya primary and secondary market kama zimepishana sana ni 2% for this week. Nawakaribisha wenzangu pia ku provide any insights in terms of on the convergence ambayo imetokea especially from 10 to 25 years, na pia kwa counter ambayo mara nyingi sana inakuwa I mean tena ambayo inakuwa haipo traded sana ya 2 years, hiyo gap ya more than 10% hiyo inaweza ikawa inatokana na kitu gani? Karibuni.
It's just, I would say it's just a one-off. 20, I want to understand ile ni 21.40, lakini I think it's one off. Unajua 2 years, it's not that frequent. It's not a very frequent paper. I think papers ambazo tunaweza tukafocus nazo ni hizi 15 years to 25 years. Umeona hata pricing yake kidogo primary market na secondary market zimekaribiana, and what people could observe ni kwamba over time ile yield curve inaanza kuflatten, yani tofauti kati ya interest rate kati ya 25, 20, 15 na 10 zinaanza kukaribiana. With that being said, ndo maana tunasema sasa, of course long term strategy ya benki kuu ni pamoja na serikali ni kupunguza riba za kukopa katika masoko ya mitaji, lakini sasa utegemezi wa masoko ya mitaji ya ndani unazidi kuongezeka, hence na investors watabidi waanze ku seek higher and better yields. Nadhani tunavyoangalia hii graph tuwe tuna mindset ya forward looking kwamba what should happen next, na ndio maana tunasema mnada utakao kuja wa 20 years wa wiki ijayo, it will be a very good outlook, lakini kumbuka kalenda tulionayo saizi ya Benki Kuu ni mpaka Disemba, yani hii Disemba 17. Baada ya hapo Benki Kuu atabidi atoe kalenda mpya. How will that calendar look will also tell us something, will also show us something on appetite ya Benki Kuu, lakini pia utegemezi wa kukopa, yani kupitia masoko ya mitaji ya ndani. Kwa hiyo it's an interesting look. Naona wenzangu wamerevise, the yield was 8.5. So with that being said, it is normal, it is normal. Tunaona 8.5 ilikuwa vile kwa sababu initially coupon ilikuwa very low ya 2 year paper na for so long haikuwepo sokoni, lakini ilivyorudi ilikuja, nadhani ilikuja kwanza na coupon ya around 12, lakini baadaye yield na yenyewe imeanza Ku squeeze. So let's look at this particular slide na forward look, a forward outlook, tukiangalia zaidi mnada wa wiki ijayo, lakini pia kalenda itakayofuata. Nadhani pia inaweza ikatoka wiki ijayo ama tunavyoelekea mwisho wa mwezi huu wa 12.
Thank you so much, Ami, for that one. And sasa tunaishia na kipengele cha market news, ambapo kwa wiki hii one of the brokers plus fund managers, iTrust Finance, ametangaza kwamba ETF, IPO ya ETF ya EAC Large Cap muda umeongezeka from the Friday 15, Friday 12, which was today, kwenda kwenye Friday ya 19th December. So kwa wale ambao walikuwa wanataka kuinvest, labda kuna funds zilikuwa zimechelewa kidogo, basi umeongezewa an additional week ili uweze kuwekeza kwenye blue chip stocks ambazo ni za East African region. Lakini pia tumeongelea tayari mnada ambao utakuwepo next week, tulikuwa tunaongelea different tenors za government securities. So with that tunaona kwamba itakuwa na coupon rate ya 13% na kiasi ambacho serikali inategemea kukusanya kwenye competitive pricing ni bilioni 189, lakini non competitive, meaning WAP, ni kwenye bilioni 47.25. Basi kwa taarifa hizo, hiyo ndo weekly highlights kwa ajili ya wiki hii, na sasa tunaenda kuichambua kampuni ambayo ukiangalia tangu mwaka umeanza imefanya vizuri sana kwa kweli, na leo tunapata kujua basi kwa hii quarter 3 ni vitu gani ambavyo vimecontribute, na ningependa kumkaribisha Ami ambaye atatu take through kwenye the second part of today's webinar. And Ami, tupo karibu, tupo tayari kukusikiliza na karibu utupe nondo ili wawekezaji wetu waweze kupata taarifa zaidi ambazo zitawasaidia kwenye kufanya maamuzi ambayo ni mazuri kwenye uwekezaji.
Ah, Edward, asante sana. Wakati Ami anajiandaa hapo, kwanza ningependa tu kushukuru our listeners. Tunaona wanakuwa active, wengine wanaomba tuwa add kwenye our mailing list na kutoa comments mbalimbali. Please endeleeni kuzitoa, but if you have any questions, please feel free kabisa kuiandika kwenye the chat section. Anything, any addition, any question, kuna kitu ambacho hujakielewa, you want more details on, karibuni sana. Pia investors, msisahau kwamba wakati tunakuwa tuna present, if you would like an opportunity, unaweza tu uka raise your hand, you can ask a question live na tutaweza kukuruhusu na tukaweza kusikia maoni yako. Not necessarily a question, inawezekana una maoni tu unataka pia kuyatoa, tunakukaribisha sana. Having said that, in a few seconds we are going to start our presentation. So let me welcome Mr. Ami Mwamunye. Najua unaipenda sana NICO, uko karibu sana na wale wadau wakubwa wa NICO. So I'm sure this is a counter that you have a lot to talk about, but let's see how they did in quarter three. Let us see how they compare on a three quarter basis mwaka jana na mwaka huu. Let's see also how they fare against their fellow closed-ended investment fund, that is Afriprise. Let us see their year-to-date performance. Naomba nisi preempt everything. Mr. Ami, you are most welcome.
Asante, asante sana Ibrahim. Na unavyoongelea NICOL nadhani unaongelea kampuni ambayo it has seen it all. Kwa wale investors ambao wamekuwepo toka mwanzoni mwa miaka 2000, NICOL was a company ambayo technically ilianzishwa na wanasema wazazi wetu ambao walikuwa waliona fursa katika masoko ya mitaji, soko la hisa, wakasema, "Hey, Kwa nini tusianzishe kampuni ambayo tuta pull in funds together and then tuta take advantage na privatizations ambazo zitakuwa zinafanyika na serikali? Sasa one of the strategic acquisition ambayo NICOL alikuwa ameitarget miaka hiyo ya 2000 ilikuwa ni listing ya NMB. Lengo lilikuwa kuinunua NMB, na as a result NICOL ni I think wana own almost 6% ya NMB, kwa sababu NMB accounts for the largest part of their portfolio, around 60% of their whole portfolio. Sasa over time ni kampuni ambayo kuna miaka ya hapa katikati iliweza kupata changamoto ikapelekea iwe delisted, lakini tuliona ikarudishwa tena katika soko la hisa around 2018. Over time hii taasisi kutoka kuto kulipa gawio mwaka 2019 mpaka kuanza kulipa gawio consistently. Mwaka jana nadhani wametoa gawio la shilingi 80, shilingi 70. Consistently gawio limekuwa likipanda likipanda. Kwa hiyo tunaona kuna stability, confidence kwa wawekezaji imeanza kuongezeka. Sasa tuangalie performance ya NICOL for the past 9 months imekuwaje, na twende moja kwa moja katika hii performance. What you need to understand kama msikilizaji wetu na kama mwekezaji ambaye moja, inawezekana umewekeza NICOL, lakini pili unataka kuwekeza NICOL, ni kwamba NICOL wamemaliza mwaka strategy yao ya 2020 na 2020 mpaka 2025. Sasa wanaingia katika strategy mpya ambayo itakuwa ya 2026 mpaka 2030. Vitu vya msingi sana hivi ni vya kuangalia kwa sababu numbers zina reflect kile ambacho kimewekwa kwenye strategy. Strategy inaanza, utekelezaji unafuata, then numbers zina reflect. Sasa wewe kama investor lazima uwe forward looking. Huinunui NICOL kwa kile walichokifanya mwaka jana, unanunua NICOL kwa matarajio ya kile ambacho wanaenda kukifanya huko mbeleni. Ukiangalia kwenye annual report yao unaona ni taasisi ambayo katika huu mpango kazi wao 2026 2030, kitu kikubwa wanachokiangalia kwanza ni business diversification, na ukiangalia business diversification it largely reflects hasa katika portfolio yao. Ukiangalia annual report ya NICOL 2022 ulikuwa huoni kitu kama kitu kinaitwa real estate, lakini as we speak saizi real estate ina account more around 18% of NICOL's total income. That's diversification. And katika strategy ya 2026 mpaka 2030, diversification is one of the key things wanazoziangalia. Kingine wanasema wanataka kuwekeza katika wealthy investments, investments ambazo zenye tija, not illiquid assets. That is also reflected. Lakini pia NICOL anazungumzia kuhusu sasa kutoka nje ya nchi katika strategy yao 2026 2030 wanatarajia sasa kuanza kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tuanze kutarajia kuanzia 2026 movements za NICOL kuanza kuwekeza nje ya nchi. It could be in equities, it could be in fixed income, it could be in anything around that ambacho kita meet criteria ya policy ya uwekezaji ya NICOL. Kwa hiyo ni kampuni ambayo saa hizi what you could say is recovery imekaa mahali pake, stability imekaa mahali pake. Sasa what they are looking towards is growth and diversity. Sasa quarterly performance, ukiangalia hii structure inakupa picha ya how NICOL really performs. Mwezi June 2024, Septemba 24, na naomba uangalie June vile vile 2025. Unaona dividend income siku zote katika hii miezi inakuwa ina account for the larger part ya NICOL's income segment. Why? Kwa sababu hii ndio miezi ambayo taasisi ama kampuni mbalimbali ambazo NICOL amewekeza ndio huwa zinatoa magawio. Hence dividend income huwa ina account for the larger part of this particular month. Ukicheki December, March, hii ni miezi ambayo inakuwaga ni quiet quiet kwa NICOL, understandably so, kwa sababu ni miezi ambayo I would say magawio mengi yanakuwa ameshalipwa. Kumbuka counter hata zinazolipa magawio mara mbili kwa mwaka kama the likes of TCC wanakuwa wameshatoa gawio Q3 pale. Kwa hiyo December na March panakuwaga pako quiet sana sana, wanakuwa wanapata rental income. Na ukicheki NICOL Hapo mwanzo nimezungumzia diversification. You have to appreciate this part of diversification ambayo naizungumza kwa sababu as we speak NICOL mwaka 2020 interest income, yani mapato yanayotokana na riba, yalikuwa na account only 1% of their total investment income, lakini aggressively mpaka 2025 this number has grown to 33%. Ukiangalia upande wa dividend income wamejaribu not kupunguza but kudiversify. In 2020 dividend income ilikuwa ina account 98% of this particular dividend income ilikuwa ina account katika total investment income ama mapato yao ya kiujumla kabisa 98%, na katika hii 98% more than 90% was from NMB. Wakaamua ku diversify. As we speak, dividend income as a percentage of total income ni around 49%. So that tells you kwamba diversification imechukua a huge hand. Why? Watu wanaweza akasema lakini mbona NMB imeperform vizuri, lakini wao kama portfolio managers wanatafuta balance kati ya stability pamoja na growth, understanding kwamba macroeconomic shifts zinaweza zikabadilisha performance ya kampuni ama industry specific shocks zinaweza zikabadilisha growth trajectory ya kampuni husika, or even company specific shocks zinaweza zikabadilisha trajectory, na they would not want their source of income kuwa at the mercy of one particular company. Sasa tunaona diversification imekuja kwa kiasi kikubwa na rental income sasa imeanza vilevile kuwa among a meaningful pillar of their income. Mwaka jana tunaona wameweza kupata rent almost ya 1 billion kupitia Mirambo, jengo lao ambalo is a prime real estate na vacancy yake it's fully occupied, 100% occupied. Sasa unavyoona hii graph unapata picha ya performance ya NICOL. Sasa as we are moving forward, as we move forward, tunaendelea ku dig deeper into NICOL as a business. Few weeks back tuliangalia margins za kampuni kama Afriprise. You see the same picture ukiwa unaangalia kampuni kama NICOL. Why? Angalia margins zake, both operating margins pamoja na net margins when you account even for profit after tax. Unaanza kugundua kwamba biashara ya uwekezaji, yani you opening an investment company, is a high margin business kwa sababu net margin, yani umesha account kila kitu, You are ni around 33%. Operating margin is around 55%, lakini you have to admire, nilikuwa nasoma huko mbele, cost to income imeshuka kwa kiasi kikubwa sana, is around 20% toka huko around 50 plus percent. Sasa unaona wanapunguza gharama za uendeshaji, lakini mapato wanaoyapata in terms of their investment yanawapatia margins ambazo ziko handsome, 55%, 33%. You'd kill to have a business like this. Upande expenses, other admin expenses ndo zimeendelea kuwa kubwa, lakini ziko cyclical. Kumbuka unapoongelea admin expenses unaongelea vitu kadha wa kadha. Miaka ya nyuma nadhani NICOL moja ya cost zao kubwa za kwaga AGM. Kuna mwaka walibidi wafanye AGM mara mbili umeona so forth, lakini over time wameweza kumanage hiki kitu vizuri, lakini ni moja ya kampuni ambazo mimi naweza nikasema ziko zinawasikiliza wawekezaji wake. Nakumbuka nadhani ilikuwa 2023 nilienda kwenye AGM yao, wawekezaji wao wakasema hawataki msosi, hawataki kuwekewa chakula, wanataka ile hela ambayo itakiwa iwe kwenye msosi wapewe cash. NICOL wakasema isiwe shida, sahani kwani ya msosi ni shilingi ngapi? Wakakubaliana iko ina range around 30,000 mpaka 35,000. Wakasema sawa. Kwa hiyo as we speak, kuanzia mwaka jana wawekezaji walikuwa wakienda hawapati msosi, lakini wanapata cash 30,000, 35,000. Is good money. More money is good money. Yani hata iwe 30,000 na ngapi, wawekezaji walitaka Wakapata. So ni kampuni ambayo inasikiliza, na ukicheki ownership structure ya NICOL is also, it tells you a lot about kwa nini inawasikiliza wawekezaji wake, kwa sababu retail investors account for the majority part of the ownership ya NICOL. Umeona, yes, PSSF ana own 9%, kuna kampuni pale Encon ana own a significant chunk, lakini ni kampuni ambayo inamilikiwa na Watanzania mmoja mmoja hapa na pale, na ukienda hata kwenye AGM yao unaona that reflection. Umeona? So I would say key point here is it's a company ambayo margins zake ni nzuri. Hata tukienda mbele tutaona ni kwamba it's not highly leveraged. NICOL nadhani 2021 ndo alichukua mkopo ambao aliupata kwa riba nzuri around 11%, ilikuwa ni DTB. Ameutumia vizuri kuinvest na over time tunaona unamletea tija nzuri. Sasa let's move forward. Unagundua kabisa kwamba performance yake sasa ina reflect strategy. Tumekumbuka tumeongelea mambo ya diversification, kumbuka tumeongelea mambo ya kuinvest katika high value assets, lakini tumeongelea mambo ya kuanza kuwekeza nje ya nchi. As we speak bado hajaanza kutoka nje ya nchi, lakini anaangalia kutoka. Ukiangalia deeper katika mipango yake, na focus sana kwenye mipango yake kwa sababu it's a key question kwa sisi investors. Kwa yule aliyepitia NICOL annual report ya 2024, NICOL ame mention kabisa kwamba anatarajia kuanzisha a REIT, a real estate investment trust. Yani anataka kuanzisha mfuko ambao ni kama CIS, ni kama hii mifuko ambayo tunaona wawekezaji kama liquid and so forth, lakini underlying assets zake inakuwa ni real estate portfolio. Unaona real estate is booming. Tunaona ye mwenyewe kama ye mwenyewe ameweza kudiversify into real estate profitably. Subsidiary yake ambayo ya NICOL inaitwa NICOL Land, mwaka 2023 alikuwa hana faida, lakini tunaona mwaka 2024 ametengeneza faida ya almost kama milioni 400 na kitu. Anaanza kupika, lakini tunaona anataka kuanzisha REIT. Not only italeta another source of income kwa NICOL, lakini inaweza ikawa kumbuka hizi REITs ni kampuni ambazo vile zinakuwa listed katika Dar es Salaam Stock Exchange. Inaweza ikawa kampuni ya kwanza ambayo yenyewe iko listed katika Dar es Salaam Stock Exchange, lakini ina buy product yake nyingine ambayo iko listed katika soko la hisa, lakini more importantly inaongeza sasa a new investment avenue. Tukiwa tunajifunza kuhusu uwekezaji, mara nyingi tunaongelea bonds, stocks pamoja na real estate. Sasa mwekezaji mmoja mmoja kwa muda wake anaweza akapata sasa kuanza kuwekeza katika real estate kupitia soko la hisa, na unaona NICOL wants to drive this particular move, financial inclusion. Siku hizi kampuni huangalii tu mapato, unaangalia hata zile ESG. Unapoleta haya mambo ya financial inclusion katika ESG inaingia kwenye social pale. Sasa unaona kabisa sasa inaanza kuwa an impact driven company, japo pia ina diversify. Sasa tukienda moja kwa moja katika numbers, nilikuwa na waelezea kuhusu trajectories. Sasa twende kwenye numbers, miezi 9 2024 vis-a-vis miezi 9 2025. Mapato sawa yanayotokana na uuzaji wa land mwaka jana yalikuwa around bilioni 3.395. Mwaka huu tunaona kumekuwa it's negative. It shows kwamba hakuna sales zilizofanyika, more or less inawezekana ni purchases ndio zilizofanyika. Na you understandably so, mwaka jana kipindi kama hiki NICOL kuna properties aliweza kuzinunua, notably kuna plot, of course kuna plot alizidispose za Kigamboni and somewhere, jina limenitoka kwa haraka hapa, lakini kuna plot aliweza kununua plot Kibada, aliweza kununua plot ya Amani Gomvu na pia aliweza kununua plot Ngobanya, umeona. Lakini pia alidispose plots. Plots alizo dispose ilikuwa plot ya Kigamboni na ilikuwa plot nyingine ya Ngobanya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Kuna plot mwaka jana alidispose, lakini kuna plot alizinunua. Dividend income first 9 months of 2024 zimepungua kwa asilimia 39 kutoka bilioni 15 mpaka bilioni 9, lakini tunaona interest income na yenyewe imepungua, umeona, toka bilioni 7 mpaka bilioni 4, a drop of 45%. Lakini tunaona rental income imeongezeka for the large part kutoka shilingi milioni 61 mpaka bilioni 1.5. Mapato haya sana sana yanatokana na ile real estate yake ya Milambo, ambapo pale yeye mwenyewe yupo, lakini World Bank ipo, umeona, na the building is fully occupied, 100% vacancy rate, inamletea almost bilioni 1 kwa mwaka. This is what we see, it reflects here. Other income, mapato mengine of course yamefluctuate kidogo kwa almost anguko kama asilimia 1.8. Overall total income imepungua kutoka bilioni 26 mpaka bilioni 14.9, ambapo roughly ni kama bilioni 15, anguko kama la asilimia 43.3. Sasa what are the things to look at here? Kumbuka kwamba hapa kuna timing ya portfolio yake ya coupon payments za bonds. Kuna bonds anaweza kawa alizidispose, sasa kuna mapato yalipungua, lakini kuna disposing, kuna dividends hapo and so forth. Is it something alarming? I would say not yet. Is something which mwekezaji just take it as is cyclical. Tumeona ile graph ya kwanza jinsi mapato yake yanavyokuwa cyclical quarter ya tatu, kwa hiyo take that as a cyclical move. Umeona upande wa expenses, when you look at expenses za NICOL, unaona expense yake kubwa sana ni admin expenses pamoja na other admin expenses. Looking deeper into that, hapo katikati kuna mambo ya AGM. AGM imekuwa kila sana gharama kwa upande wa NICOL, lakini pia employee expenses zipo, lakini siku zote huwa sioni, I don't like viewing employee expenses as expenses kwa sababu you need to compensate your employees well ili waweze kuleta matokeo chanya na kuweza kuimplement strategy. Kwa hiyo kwa upande wa expenses zimepungua kwa kiasi kikubwa in this 12 months. Employee kutoka kwenye 1.3 billion mpaka 670, admin expenses 1.440 billion mpaka 870, other admin expenses zikipungua kwa asilimia 68.8, lakini board expenses vilevile zikipungua kwa asilimia 63.4. Income imepungua kutoka kwa almost imepungua kwa asilimia 40 kutoka bilioni 20 mpaka bilioni 12.5. Lakini tulivyoongea financing expenses kwa NICOL ziko low kutoka kwenye bilioni 3 imepungua kwa asilimia 62 mpaka bilioni 1, na inapelekea profit before tax of course imeshuka, lakini it's on the green, bilioni 11, a drop of 35% kutoka bilioni 17. Profit after tax tunaona imepungua kutoka bilioni 16, imepungua kwa asilimia 35 mpaka bilioni 10.6. Lakini here is what makes sense when it comes to NICOL. Let's look at the margins. Cost to income imeshuka kutoka asilimia 22 mpaka asilimia 17. Kumbuka hii ni kampuni ambayo 5 years 20, 2021 2022 cost to income ilikuwa ina hover more than 30%, more than 40%, ilikuwa ina hang around 50% and so forth. Lakini tunaona margins pia zimeimprove by 5% kutoka 78%, operating margin imeimprove mpaka 83%. Net margin pia imeongezeka by 900 basis points, yani asilimia 9 kutoka asilimia 62 mpaka asilimia 71. Kwa hiyo in terms of margins NICOL is doing better. Interest cover pia imeongezeka kwa asilimia 56.7 kutoka a multiple of 5.9 mpaka a multiple of 9.2. Narudia tena, naendelea kuemphasize, when you look at NICOL, angalia mipango yake, sawa? Angalia what it wants to bring into the market. Narudia tena, strategy yao mpya ndio inaanza mwaka Annual report inasema they are looking towards bringing in a REIT, lakini also they are looking towards getting out of the country. Tumeona ukisema una get out of the country unamaanisha nchi kama zipi? Unamaanisha nchi kama Kenya ambazo tumeona counter kama Safaricom zikifanya vizuri, counter kama KCB zikifanya vizuri. Na the trend hata ndani ya soko, appetite kubwa imekuwa kutoka nje ya nchi. Of course kuna closed end fund nyingine Afriprise, wao walishaanza kutoka nje ya nchi. It's good to see counter kama NICOL na yenyewe, kampuni kama NICOL yenyewe wakianza kuangalia investment at a regional level, inapunguza sana concentration risk. Yes, utaji expose na risk nyingine, lakini pia utaji expose na tax regime nyingine, lakini that is only and is only applicable kama let's say umewekeza nje alafu ukarealize ile gain ukaamua kuirudisha ile income ndani, hapo ndipo taxation itakuchapa. Lakini ukiamua kureinvest kule kule unaendelea kujilinda. Sasa when we move forward na NICOL, lazima uelewe kitu kimoja. Hii ni it being a closed end fund, normally hizi ni taasisi ambazo ukicheki duniani closed end fund huwa ziko popular sana kwa kukopa afu kutumia ile mikopo kuwekeza, yani they are highly leveraged. Lakini ukicheki NICOL ameweza kuwa very prudent. Ukicheki hii graph ya total assets versus total liability, it tells you that story kwamba liabilities zake ni ndogo sana in comparison to total assets zake. Leverage yake, yani utumiaji wa gearing kukopa ili kuweza kugenerate returns ni prudent, yani hayupo aggressive. Of course kwa mtu ambaye ni ana aggressive thinking anaweza akasema with that they are missing on the returns, lakini kumbuka a leverage ni msumeno, inakata kote kote. As far as inaweza ika magnify returns, lakini ikitokea a shift in the performance ya underlying assets ambazo umekopea na umewekeza huko, vile vile ina magnify losses. In terms of equity, nadhani upande wa liability nimeshaongelea vizuri kabisa. Current ratio na cash ratios zote zimekaa proper, ukiziona hapo zote zimekaa proper. Sasa ukicheki equity investments bado zina account the majority of their portfolio, though you would appreciate the fact kwamba government securities zimekuwa kwa kiasi kikubwa. Kumbuka mwanzoni nimemention 2020, 2021 government securities zilikuwa zina account only 1% ya portfolio ya NICOL, lakini as we speak saizi government securities zina account roughly kama nilivyosema around 33% of this particular portfolio in terms of income. Sawa, lakini ukicheki sasa in terms of assets tunaona ukicheki total assets hizi zote, equities bado zinaendelea kulead by far kwa sababu in terms of holding and everything equities zina account more than I would say 75% ya portfolio nzima ya NICOL, huku government securities ikiwa around 18%. Kwa hiyo despite kwamba assets nani income imekuwa diversified, lakini bado holding yake kubwa zaidi, assets zake nyingi zipo upande wa equities, and rightly so. I would say unapokuwa na mfuko ambao unawekeza kwenye equities, ukuaji wake au it's a testament to how the NAV have grown. Mi nakumbuka ninaingia sokoni NAV ya NICOL ilikuwa around 1400, 1600, lakini I've seen it grown by 1,000 mpaka saizi ina hover around 2600 na kadhalika. Sasa all that is driven by capital gains kupitia underlying assets ulizowekeza kwenye equities. Of course ukileta bonds, bonds zinakusaidia stability kwamba at any time hata kampuni ile unaoitegemea kwenye holding zako isipokupa gawio, lakini kupitia malipo ambayo unayapata ya coupons, utaweza kuwapatia investors wako gawio, lakini kile kitakachobaki unaweza wewe mwenyewe ukaki reinvest. Nikicheki kwenye annual report ya 2024 unaona vile vile katika income distribution unaona kabisa Anawapatia NICOL, anawapatia wawekezaji wake around 33% ya mapato yote anayopata, na 33% ana reinvest kama retained earnings. So that's a healthy portfolio mix. Of course kuna asilimia kama 7 ambayo anailipa kama kodi serikalini and so forth. Yani ukichukua yale mapato yote, yani ile income inavyokuwa distributed and so forth. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba there is a healthy balance between kutoa gawio na kureinvest back so that you can have a larger chunk and even a larger portfolio and hence a larger income na kucompound kile ambacho nataka kuwekeza. Moving forward sasa, tunaona NICOL kama NICOL upande wa net asset value. Hapa tunaangalia NICOL yenyewe sio closed end fund pekee ndani ya soko. Kuna mwenzake, kuna Afriprise, lakini NICOL is the larger brother I would say, na amekuwepo sokoni. Sasa upande wa net asset value in terms of billions, tunaona net asset value ya NICOL, I would say it's more or less four times larger than ile ya Afriprise. Almost kama asilimia, yani ni kubwa zaidi kama asilimia 3.6 larger, bilioni 226 versus bilioni 62. NICOL has a larger balance sheet. Upande wa market price, of course NICOL amekuwa akihover around 1430, Afriprise 480, and there is an interesting story here. For so long nakumbuka NICOL alikuwa na trade shilingi 465, kati kipindi hicho NAV ilikuwa 1600, lakini tumeona akasogea mpaka 800, amekaa 800 kwa kipindi cha muda mrefu, baadaye aka bounce back tena ni mwaka huu aka bounce back mpaka 600, lakini from 600 alitembea aggressively aggressively. Nakumbuka NICOL bei imepanda ikaenda beyond 1500, nadhani ilifika hadi 1900, lakini sasa as we speak ni iko around 1430. Kuna watu hata kupitia kuingia kwa 400 bado wamedouble income zao, lakini kuna watu ambao waliingia kwa 468, nadhani they have made a fortune na hii counter ya NICOL. Upande wa growth rates, hizi graph mbili ya line charts mbili tunazo, growth rate ya market price ukicheki December 2024, and this is where we need to look. December 2024 bei ya NICOL ilishuka kwa asilimia kama 15, lakini come March NICOL ilikuwa up by 7%, come June NICOL ilikuwa up by 27%, lakini NICOL is on the green. So NICOL ilikuwa up by 15 minus, ilikuwa down by 15% December, up by 14% in March, up by 27% in June na up by 55% in September. Kumbuka September pale between August and June mpaka September almost all counters were unlocked kutokana na changes in the Dar es Salaam Stock Exchange regulations za prices, price movement. Hence we can see that reflected largely katika share price ya NICOL, na the trend has been upward. Meanwhile tunaona Afriprise the trend has been downward. Na ukicheki sasa, tukienda mbele sasa tukacheki what does it really mean to us investors. Kwanza you should understand kwamba kwa investor aliyewekeza NICOL mpaka saizi, toka mwaka umeanza mpaka saizi, they are up by asilimia 137. Simply put, kama uliwekeza milioni 1, saizi umetengeneza faida nyingine ya 1,375,000. Sawa, kama uliwekeza milioni 100, una milioni 137 na laki tano. So you can yani kama vitabu vya dini vinavyosema mwenye nacho ataongezewa. Kwa hiyo what I'm trying to show you here ni kwamba January share price ya NICOL ilikuwa ina hover around 600.
Ili peak around August ambapo ilikuwa around 1700, 1800, ilikuwa shy of 1900. Over time tumeona iki cool down mpaka 1390, lakini at the end of the closing day today tunaona NICOL amefunga akiwa na shilingi 1520. Ameanza ku bounce back. Wiki hii tuliona a block trade. Is a rare occurrence kuona block trade ya NICOL, lakini investors wanaanza kubuy NICOL on a chunk. Upande wa price wa multiples sasa, a PE ratio of 8.2, a multiple of 8.2 is good kwa sababu the standard is a counter which is below 8.2, the counter which is below 10, a multiple of 10 is a buy. Kwa hiyo unaona despite everything bado PE ratio ni rafiki kwa investor. It shows kabisa kwamba NICOL ni counter ya kuiangalia, unaweza ukaendelea kuwekeza. Price to book ya NICOL iko low. Tunaelewa kabisa kwamba hata return on equity ya NICOL huaga inakuwa low around huwa ina hover around 5% hapo. Kwa price to book is also still low, yani at 0.4%. Kwa lugha rahisi, kitu ulichotakiwa kukinunua kwa shilingi 100 kwa thamani ya total assets zake, kama leo NICOL akiamua ku liquidate unakinunua kwa shilingi 40. So it's almost a discount ya shilingi 60. Kwa hiyo NICOL bado ina trade at a discount. NAV yake per share it still hovers around 2600, huku ina trade around 1520, which is still good. Nikicheki hivi NAV per share as per recent, ukitoa ile iliyoko kwenye annual report ni around 3670, sokoni ina trade around 1520. Of course we understand kuna mambo ya fees and everything kuna expenses hapo za kuendesha kampuni, lakini bado NICOL is trading at a huge discount compared to its NAV, almost, I would say almost a 50% discount. And you see that being reflected katika price to book, ambapo mwekezaji kitu ambacho alitakiwa anunua kwa shilingi 100 ananunua kwa shilingi 40, discount almost kama shilingi 60. That says kwamba bado it's a bargain. Sasa Ibrahim, wewe ni mwekezaji mzuri sana wa NICOL, unavyoona hiki, what does that say kwako wewe?
Thank you very much, Amin. Sasa sijui kwa nini umetoa siri bwana, lakini mimi NICOL walivyotoa results zao nikasema bwana, hapa kuna kitu. This was maybe 1 or 2 years ago. Naona ndio maana ukaniita mwekezaji mahiri, but well, when I'm looking at NICOL naona kwa kweli especially ile concentration yake kwenye counter ya NMB. NMB has well done very well this year. Hopefully they will close very strongly. Kwa hiyo I think people will be more buying in the prospects of a very huge dividend mwakani, ambayo of course tunajua due to its concentration kwenye portfolio yake ya assets inaweza ikazalisha mapato mazuri, lakini that story that you've been telling us, Ami bwana, umecement vizuri sana leo the strategy ya NICOL, the way they are diversifying their earnings. Tunaona rental income imeanza kuwa more stable, tumeona interest income, tumeona increase in dividend income. Tunaona of course kwenye upande wa land bado mwaka huu tunaona wameincur more costs. Potentially in quarter four some big sale will happen and it can reverse that cost. Mimi nina speculate too, especially being an investor. So I think factoring all this, and of course we know NICOL is running more or less of a lean organizational structure. Hata employment costs zao ukiangalia, they are quite normalized. They are not very much on the high side, with the management really trying to make the cost to income, na kama tulivyoona kwenye financials, cost to income pia imepungua, which shows very good management and organizational structure. Things are looking positive when I look at NICOL. I don't know what other people are seeing, but maybe investors this week have been seeing the same, hence the price spike. Watu wanaangalia NICOL, wanapiga simu left, right and center, wanasema, "What is happening to NICOL?" Nilikuwa nawaambia We are going to talk about NICOL today, and this is what is happening. Cost to income yao inapungua, the margins zinaongezeka, the income streams are being diversified. There's actually a lot of positivity. I mean, who doesn't like a company with ile graph yetu ambayo tulikuonesha pale, liabilities ndogo, lakini portfolio yao ya assets it's actually quite on the high side. Kwa hiyo inaonyesha kwamba the management has really done very well to maintain their assets. One thing I have to add pia, hata the quality of the assets imeweza kuongezeka, na hii ni kutokana na ile revaluation ya the companies ambazo wanazo, especially with NMB, na ndio maana tunaona hata ile price to book value yao imeweza kuwa ndogo hivyo, quite a discount, 0.4. Na nilikuwa nataka nionyeshe wawekezaji hapa, this is the difference between our comparison between Afriprise and NICOL. Tunaona Afriprise ana trade price to earnings at least in quarter 3 ya 13.2 vis-a-vis price to earnings ya 8.2. Tunaona Afriprise is actually ile above ile 10 threshold ambao wawekezaji wengi wanaona it's actually quite a good multiple. But also kwenye price to book, kwenye upande wa Afriprise is 1.2 ukilinganisha na 0.4, which tells you a thing or two on the quality of assets ambazo wana own NICOL versus Afriprise. Let's not forget kwamba NICOL pia wameongeza kwenye balance sheet yao the Mirambo building. Kwa hiyo just in totality, nadhani the quality of assets ambazo NICOL wameweza kuziinvest, ambazo ndio investors wanakuwa wanapata their earnings from, is actually quite good. Hence their good performance, hence things ambazo investors wanaona and they are looking to buy in from them. And kwa kumalizia, the pricing also looks actually quite attractive, especially yeah, na wawekezaji pia niweze kuwapa umakini kidogo. Hii price to book na price to earnings is based on the September numbers, eh? It is not the current price to book and price to earnings ile ambayo tunaona as of today's date. Lakini hata nikiwaambia as of today's date, ile 8.2 hapo ambayo tunaiona kwenye PE as of today's price ya 1550 na 1520 ni 8.4, haija deviate sana na it's actually below ile threshold ya 10 ambayo tumekuwa tukiongelea, while the price to book value or multiple has remained at 0.4. Kwa hiyo in my personal opinion, I mean, my personal opinion hii bwana, asije akachukua mtu akaandika akasema bwana wameongea. Hapana, this is just my personal opinion. The pricing is actually quite good. Kama investor anataka kuchungulia chungulia, anauliza bwana, is this very expensive or very cheap? Jamani, based on today's analysis, based on the quarter 3 numbers, it's actually quite a good price. My colleague Edward hapa amefurahi kidogo, maybe he has a thing or two to add on NICOL's performance, Mr. Edward.
Yeah, hapo nitamani nimwambie Ibrahim ungeweka kabisa pale disclaimer ili watu waisome, but you have a point in what you've been saying. It's been a very good performing company since the year began, more than 100% performance, actually among the, you can say among the top 5 performers. Na kuna kipindi bwana vichekesho vilikuwa vinaendelea kwamba sasa hivi tunasema ipo expensive, afu mwisho wa siku upo na watoto wako au wajukuu, kaunta hiyo hiyo value yake sasa hivi imekuwa times 10, afu unaambia nilipata kipindi kile bwana NICOL ilikuwa ina bei ya 1520, hapa tunapoongelea labda imefika hata 20,000, afu wanakuuliza sasa, baba au babu, wewe uliendelea kuwekeza? Ukaambia da, mimi sijawekeza bana. Nahisi yani hata watoto wanaweza wakawa wanashangaa. So kwa kile ambacho tumekipata pia kwa Ami with the change of the 5-year strategy kuisha, pia with the upcoming rate na kuja, tumeona rebalancing imetokea kule, hence tumeona pia How the income was affected. Guys, ukiona counter ni nzuri, go for it. I know sometimes we tend to wait for dips, but a dip may not happen. Again, kama alivyosema ndugu yangu Ibrahim, hatuwaambii invest in NICOL, lakini kampuni ambayo in general inafanya vizuri na performance yake imekuwa solid, you can take a chance on it.
Edward, thank you very much. Ami bwana, kabla tujaja kwako, tunawakaribisha wasikilizaji wetu. Please share with us, what is your take on NICOL? Is it a buy? What do you think will be the final wakitoa ile report yao Q4? What do you think is gonna happen? Just au kama kuna mwekezaji ambaye ana more insights in NICOL ambaye nadhani anaweza kashare hapa na wengine wakapata kujua, tunakaribisha sana. Unaruhusiwa kunyoosha mkono wako, we will allow your mic, utaweza kuengage na sisi directly, lakini pia utaweza kuengage na wasikilizaji wote wengine directly. So Ami, wakati wawekezaji hapa wanakusanya their thoughts, what are your final thoughts on NICOL, especially based on their Q3 performance so far?
I would say a key question which remains with NICOL is how jinsi watakavyo approach sekta ambao wamekuwa wametengenezea subsidiary ya real estate. How they approach it is going to be key, kwa sababu kule kuna risk zake including liquidity, lakini pia kuna gains zake. Sasa how they are going to structure that, I would say it's going to define how NICOL is going to be, itaperform vipi. Of course, upande mwingine ni jinsi watakavyo diversify as per their strategy kutoka nje ya nchi, wanaangalia nchi gani, fundamentals zitakaaje. Unapoenda nchi kama Kenya, kumbuka kuna tax implications, lakini kuna FX volatility, lakini kuna macro shifts ambazo kuna tabia ambazo soko la hisa la Nairobi linalo ambazo soko la hisa la Dar es Salaam halina. Umeona how they approach that is going also to be key. Umeona kingine of course kwa Tanzania is quite obvious, NMB atamaliza very strongly. Kwa hiyo mwaka huu vile vile tutarajie mapato upande wa dividend income kwa NICOL yataongezeka, hence wawekezaji wana uhakika wa kulipwa dividend vizuri kabisa, vizuri kabisa. Umeona interest income itaendelea kuja kwa sababu tayari wamelock in zile returns za bonds. Ndio maana naendelea kusema kwamba real estate ndio bado inaendelea kuwa a tricky play kwao. So far is a green subsidiary yao imetengeneza faida 2024. Tuwaone sasa kwenye annual report ya 2025, je, mambo yataendelea kuwa on the green? That is going to be key. Tumeona katika mipango yao wametaja kwamba wanataka REIT. REIT inahitaji size kubwa. Real estate is a heavy asset industry. Watakuja na REIT ya size hii, sawa, watai structure vipi? Sawa. Na what are the yields ambazo tutakuwa anticipated, kwa sababu it depends also na aina ya portfolio ya real estate watakaokuwa nao katika huo mfuko. Will it be prime real estate and where? That also are the questions. Kwa hiyo a lot is unapoiangalia NICOL na prospects zake, a lot lies on how best will they unlock the real estate sector. That is my take.
Ami, thank you very much. Tunaona wawekezaji wanakuwa wanauliza maswali. Maybe just to paint some color kwenye ile dividend income. Dividend income nadhani hata ukiangalia zile quarterly reports za NICOL, nadhani kulikuwa kuna some accounting issues hapo. Hata tungepata CFO wa NICOL angeweza kutupa more insights, lakini tunaona for two quarters kulikuwa kuna dividend income of around 7 billion, 7 point something billion recorded at least twice on during quarter two and also during quarter three. Ndio maana ukizi consolidate Zinakuwa zinaleta majibu kama hayo na kuonesha dividend income kwa mwaka huu umepungua. So lakini the true picture really comes pale kwenye margins. Tunapokuwa tunaziona zile margins, tunaona margins zimeongezeka. That shows even the quality of the earnings has actually gone up ukicompare na mwaka jana. Maybe tutapata some clarification from the CFO wa NICOL and we can come back with a better answer coming next week hopefully, kwa aliyeuliza swali la kushuka kwa dividend income. But it is not because of maybe a heavy dividend from another company. Hapana, we know NICOL's dividend or the bulk of it comes around quarter two, 3 hivi, lakini the big amount comes normally from NMB, na tunajua waga at least kwa mwaka huu na mwaka jana pia wamelipa dividend only once, eh? So we think it's more of an accounting issue. Mimi nilikuwa nataka nisome CPA lakini nimejikuta hapa niko kwenye capital markets, kwa hiyo hata kuelezea kwa accounting sense bado sijaweza vizuri, but we will do our best and get the opinions of the CFO and present it hopefully next week kama tukiwa hapa. Tunajua kwamba next week ndio mwaka unakaribia kuisha, kwa hiyo sijui hata wa colleagues wangu watakuwa wapi, kama nitawapata kwenye hii webinar, I don't know, hopefully, lakini hopefully by next week tutakuwa hapa tuko pamoja na kuwapa hayo majibu. Having said that, that brings us to the end of our presentation today, na tunawashukuru sana, tunashukuru wote kwa kujoin us. We have a number of investors wana request tuweze ku add email zao kwenye our daily market mailing list or our regular mailing list, na tumezipokea na tutazi add, na mtakuwa mnapata all our market reports, all our reminders. Pale ambapo tutakuwa tumeupload hii webinar, we will inform you via email and all our communications that we do. So tunashukuru pia for your interest. Tutaendelea guys, hapa CRDB Brokerage ndo mahali ambapo tunachambua hizi kampuni kwa kina zaidi. So investors wanauliza, when are we going to analyze Twiga Cement, Tanga Cement and all of this? The only thing I can say ni kwamba kaa karibu na page ya CRDB kwenye Instagram, kaa karibu na WhatsApp channel ya CRDB, andika email yako hapo tuweze kukupa taarifa, kwa sababu we will do all this analysis and once we are ready to do the presentation we will inform you, na we hope mtakuwepo hapa kwa ajili ya kusikiliza the insights from our analysis. Kwa hiyo karibuni sana, niwatakie siku njema, usiku mwema na weekend njema kabisa. Tuweze kukutana hapa hapa wiki ijayo, Mungu atakapojalia. Asanteni sana.